Bibie Sandra.
What is that?
Ni nini sasa? Airport 1. Hapa nyuma kidogo kwa kuna kibao kimeandikwa hivi Airport 1. Kwa maana yake inaonekana huu uwanja uliwahi kutumika kipindi kilichopita, airport ya kwanza hii. Chopa ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Aliamini ndani ya mzigo huu kutakuwa na msaada wote. Sasa anaangalia sehemu ya chini huku, anakuta kuko wazi. Kweli kitu na yenyewe ilionekana lilipata rapsha. Alafu laonesha ni muda mrefu ilipata shida hii ndege. Ndege moja kubwa sana ambayo inabeba mizigo na watu. Bonge la chopa, yani mzigo wa ndege. Sasa kaangalia kuna stuli hapa, aingie ndani ya ndege achungulie, labda anaweza akapata chochote kitu kwa ajili ya msaada. Maana hali sio hali, hali ni tete. Hali ni tete. Mama kayamunya. Sasa natumbukia ndani ya mzigo. Mzigo unaonekana ni wa kitambo. Yaani uliteseka miaka hiyo. Vitu vimekatika katika. Hakuna hata toolbox la huduma ya kwanza alipo. Hakuna chochote ambacho kinaweza kumsaidia. Kakuta hapa kuna ile kama kitochi kile ambacho ni kinawaka lakini pia kinaongea. Kile kinakuaga ni mawasiliano kati ya walioko nyuma na walio mbele. Kwa aligundua hata hapa ameyatimba. Kutana dumu la lita 10 na ngapi sijui hilo. Hakuna msaada hapa. Sijui ni nini anakunywa hiyo. Anakuta ni kali vibaya mno. Hicho vichupa vilivyokuwepo alibeba viwili. Ukumbuke ameacha mtoto kwenye ndinga jala kuanzia jana usiku mpaka sasa. Na amemfunga na belti mtoto vibaya mno asitingishike. Kwa hiyo hata yule bwana mdogo kujitoa pale ni mzozo. Ana vichupa vya alkoholi kali kabisa. Na nje pale ni kama kuna kuni ziko pale. Akashusha yale matairi ambayo yalikuwa ni spare ya mzigo huu, yalikuwepo huku nyuma kwenye buti. Sasa sijui labda litamsaidia nini haya matairi, kwa sababu hali ni tete kweli kweli. Yaani sijui alimaanisha nini au alifikiria kitu gani. Akashusha na lingine la pili tena. Kawasha moto ambao msaada wake hamna. Labda alihisi angepika chochote pembeni ya ndege ile, akawasha moto mkubwa kweli. Kaenda kwenye yale maji, labda yale maji kwa sababu yana kama magadi, ameona kuna namna fulani anaweza akapata. Akirudi labda anaweza akapasha malaa. Maji nayo yalikuwa hayana kina kirefu cha kutumbukiza ilidumu, maana mambo ni mzozo.
Akaja na yale maji yake ya magadi, anakuja nayo sasa lilipo ndinga, labda angeweza kufanya namna yote ya kuchemsha maji haya ama la. Ama ni kitu gani kafikiria bibie Sandra, mtoto wa kike Sandra. Siku naye inakwenda kukatika hiyo. Mahangaiko yanaonekana hayana msaada. Yaani dumu nalo ni kama linamshinda, kaamua liendeshe. Ah, Sandra.
Oh my God. Oh my God.
Nini kimetokea? Ni kama shida ilitokea kule. Ile nguo yake aliyoweka kwenye rufu ni kama imepepea huku. Akaja moja kwa moja mpaka kwanza kwenye ndinga. Chungulia mtoto. Chali, hali imezidi kuwa mbaya. Joto ni kama limemzidi ndani ya gari, msosi hakuna, ndinga ifunguki, kioo hakipasuki, unaambiwa kioo ni bulletproof chenyewe. Mambo ni tight kweli kweli. Kapandisha hilo dumu huko juu. Sijui anafikiria kitu gani. Sasa anamiminia sehemu hii labda imwagikie kwenye kule pa kupandishia vioo. Labda inaweza ikapiga shoti imsaidie. Hamna. Ndani ni joto. David hali yake sio nzuri. Gari imezimwa. David ni kama amekata moto hivi. Na mikanda imembana pale pale tangu jana usiku. Mama anapiga mahesabu nifanye nini? Kang'oa hicho kikwata hicho. Kile kilichojiweka oni bado kinazunguka. Anagundua hii ni ile feni ambayo inakuaga pale mbele kwa sababu ya kupooza injini. Sasa kawasha moto. Moto kawashia kwa upande huo huku hivi. Sasa anapelekea moshi kule, labda gari itajifungua mlango.
Open, damn it! Open!
Jifungue mbwa wewe.
You made such a mess of her.
Labda itapata kitu humu ndani.
You?
Ikatoa onyi, smoke detected, imepata moshi gari. Ikaanza kutoa taarifa kwamba imepata moshi.
Oh my God.
Mungu wangu.
Oh my God.
Ehe.
Oh no.
Akagundua kwamba hili linaweza kuwa tatizo. Karudi tena kuuzima moto wake mwenyewe. Yaani ukisikia mzozo bini mzozo ndio huu. Binti anaitwa Sandra peke yake anatutengenezea picha mwanzo mwisho. Hatari na nusu. Dogo ndani ndo hivyo tena, zofu hali. Bibi Sandra kilichofuata ni kulia tu. Amejitahidi kweli, lakini hamna jambo mpaka sasa. Kabidi apumzike sasa, utafanyaje? Ile exit ni inawaka exit ile, na ina attempt kwamba ikiguswa tu inafunguka. Binti akasimama tena na lile lisupana pale. Leo tutaelewana we gari. Pipe range ya hatari. Adjustable. Sasa kazi inaanzia hapa. Twende. Ehe. Funguka. Ponda. Piga poloku hakuna. Black Jaguar imekataa.